I don't know kama ushaikuwa tao and then all of a sudden two street kids ama tu wasee yote wakatokea huko manze, nipe. Ama umekaa hivi unatembea tao, unatembea tu hivi streets, then all of a sudden unaona kamtoi kametokea huko mbele, kamekuja.
Usinikumbushe.
Ehe.
Usinikumbushe Eugine. Mimi like mostly kuna watu wengine unapata nao kwanza kwa njia kwa street tu, like, "Auntie, nisaidie na 10 basi tu 5 no, nini sina, niko na cash, ndakupatia namba penye utatoa." Hadi uko like, bro, no, huyu mtoi ako 6 years, 7 years, unaona?
Bana.
Then I wonder who sent you.
They do not want to be there. Hiyo ni tuna understand. But cheki, niko na very curious question kwako sasa leo. Hebu niambie, unatumianga tactics gani ukitembea tao, alafu umeangalia hivi mbele, macho yako imeona kuna tu street kids tuwili tunakuja ama tatu. Umepiga tu hivi macho unatembelea Kenyatta Avenue, Moi Avenue. Uko na kuna street kids kadhaa wanatokea hivi. Wewe unafanyangaje? My best tactic inakuanga ni kujifanya niko busy ama unavaa headphones. Only that, hawatakuongelesha.
Guy, anyway.
Enda kwa mama, enda mali mama.
Ushamuona street kid time yenyewe hauna kitu. Umesota. Anakoma mpaka unakuwa mkali. Unajam.
Unajambo
Unakasirika mazee ati
What are you saying?
mazee, hii ndio river ilifanyikia Diana Marua, asikize history yake.
Guys, can you imagine? Nimekuwa stuck kwa traffic pale UON for about 15 minutes and it seemed like a whole hour. Hey. Yani gari imejaliwa na watu, wengine wana bang mlango, wengine wana scream jina yangu. Mimi nikasema, ah, okay, badala tu juu niko peke yangu na siwezi azana na hizo kelele zao. Nikasema sawa, fanya hivi, mmoja wenu anipatie namba, niwatumie 1000, okay? Kwa hiyo 1000 mgawane. Wengine, oh, sina namba, wengine acha nikutumie till, mwingine, ah, huyu ukimtumia atatupatia nini nini. So eventually mmoja akapeana namba. In the process of me taking the number kutoka kutuma hiyo do, somebody out of nowhere anakuja anaanza kusema, sasa 1000 ni nini? 1000 itatusaidia na nini? Eh? Watu hata ngiri 10 twange, yani, and I'm like, the audacity. First of all, hujavunjika mguu, hujavunjika nini, uko na mdomo, you are able to walk and go wherever and work for your own money.
Unaweza kuwa unajiuliza, who is Diana B? Diana B ni mwimbaji. Alitoa ngoma kama hii.
Hii mapenzi imedumu kama perfume ya waria, imeprove sio softi ni bondia, wezi angusha hata kijaribu kudandia.
At the same time, Diana B ni reality TV star.
Mpango wa kando is not my portion in Jesus name.
You'll have all this parking.
Uamue ni bibi utanunulia magift ama utapangia pesa ya 2027.
That is Diana B. In other names anago kama Diana Bahati manze, one of the biggest influential figures in Kenya. The only Kenyan rapper, female rapper kukuwa na more than 1 million subscribers. Naget?
Kwa YouTube.
Yes, kwa YouTube. Ako among the top 10 female rappers in Africa.
Na alitoa ngoma ngapi?
Diana B. Oh, no.
Iko tu sawa. So watu huku hivi nje mwache hii tabia ya kutaka ku on like something, kuchukua hiyo like authority, mnataka kuchukua doza yenyewe ni kama zako.
Man.
Hakuna mwenye anakufanyia kazi.
Kabisa.
Go and work. Pesa yenyewe ni ya yenyewe, yako ni yako.
Work. Hey.
Yeah.
Now, wacha tuende kwa the next one, man, ladies and gentlemen. Ushaisota? Ushawahi like umesota tu kabisa, hauna mbele wala nyuma.
Money, money.
Hey, hey, no mare manze.
Ni sawa.
Unajua nini?